Tulikuwa na matukio mawili makubwa na ya kihistoria kabisa katika mkoa wetu. Ninasema ni ya kihistoria kwa sababu ni wakati ambao watu wanakwenda kutimiza majukumu yao ya kikatiba, wajibu wao kikatiba. Jukumu la kwanza ambalo nilikuwepo hapa leo ni kwa ajili ya kutoa fomu, lakini pia kupokea fomu. Fomu ambayo nimefanikiwa kuitoa ni fomu mbili. Nimetoa fomu ya mgombea wa nafasi ya wenyekiti mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Ahadi Mtweve, lakini pia nimetoa fomu kwa mgombea wenyekiti baraza la wazee mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Hebron Mwakajungu Mwakyegula. Hilo ni tukio la kwanza ambalo nimelifanya kutoa, na kama ambavyo chama kilishatoa tangazo kwamba fomu zilikuwa wazi kuchukuliwa tangu tarehe 11, lakini tukio la pili nimefanya kazi ya kupokea fomu za ambao wameshakamilisha taratibu. Nimefanikiwa kupokea fomu mbili, kwa maana ya fomu ya mwenyekiti anayegombea mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Njombe, Bi Veronica Mlonganile, nimeshaipokea. Na jambo la pili, nimepokea fomu ya mgombea ukatibu wa baraza la wanawake Msifuni Mahenge. Na mwisho nimewatakia kila laheri, kwa sababu ninajua hii ni hatua. Uchukuaji na urudishaji fomu ni hatua itakayofuata hatua nyingine za mbele ambazo tunazielekea kwenye uchaguzi wa ngazi ya mkoa. Sifa ya kwanza ya mgombea ni lazima awe mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini sifa ya pili ya mgombea ni lazima awe na hamu ya kuona CCM wanaondoka madarakani. Na sifa ya tatu, tunamtaka kiongozi muwajibikaji atakayefanya kazi za chama usiku na mchana bila kujali mazingira anasemaje.
Lengo kubwa au ajenda kubwa ambayo tunaibeba, jambo la kwanza ni kulinda heshima ya chama. Tunataka kufanya mkoa wa Njombe kuwa miongoni mwa mikoa ambayo inafanya vizuri kwenye ngazi mbalimbali za kiserikali. Tunatamani tuchukue nafasi ya ubunge kupitia majimbo yetu, tuchukue nafasi za madiwani, lakini mwaka huu tuna uchaguzi ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatamani tuchukue vitongoji tofauti tofauti kwenye maeneo yetu pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa lengo kubwa hasa ni hilo. Kwa hiyo endapo nitafanikiwa, basi miongoni mwa mambo ambayo tunatamani tuyatekeleze kama chama ni pamoja na kukipa ushindi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali. Chama chetu ni cha demokrasia. Tupo kwenye msimu wa uchaguzi, na kwa sababu mimi ni mwanachama ni mwenye uzoefu mkubwa wa kiuongozi. Nimekuwa kiongozi ngazi za wilaya, ngazi za jimbo, ngazi ya kanda, lakini sasa hivi nimeona ninatosha kwenda kushikilia wadhifa wa ngazi ya mkoa ili niweze kufanya majukumu ya kimkoa na kukipa ushindi chama changu cha Chadema.
Chama chetu cha Chadema kinajali sana makundi yote mbalimbali na hususan wazee, sababu wazee tumetumikia sana, tunahitaji vile vile kupata huduma. Mimi nitapigania kwa nguvu zangu zote ndani ya mkoa huu wa Njombe kwamba tuweze kupata huduma zile zinazostahili. Na unajua mzee akishachoka, mwili unachoka, kwa hiyo anahitaji huduma za ziada. Kwa hiyo hizo huduma za ziada, kama tunavyoona sera za nchi yetu zimeshindwa, na natarajia kwamba chama chetu kikichukua madaraka, basi tutapigania katika vikao mbalimbali ili tuone haki ya mzee inatimizwa, kwa sababu yeye ndiye aliyetumikia nchi mpaka kuifikisha hapa mahali ilipo. Mimi nawaambia wazee wote kwa nchi nzima, hasa hasa watu wa Njombe na wa nchi nzima kwa ujumla, waje Chadema. Chadema ndiyo mahali ambako tunaweza tukatengeneza mfumo mzuri wa wazee, kuwaweka sawa na waweze kupata haki zao, hata waishie uzee mwema, lakini bado ni hazina Ya kuweza kusaidia nchi, kwa sababu amepitia yaliyo mengi na hata mema vile.
Kwanza kabisa naitwa Msifuni Sosteni Mahenge, natokea jimbo la Makete. Mimi kama mimi nimeamua kutia nia kugombea ukatibu mkoa. Awali yote nilikuwa ni mwenyekiti tu wilaya au jimbo. Nimeamua kubadilisha gombea sasa ukatibu mkoa kwa sababu nimeona kwenye nafasi ya mwenyekiti nimetumikia vya kutosha. Kwa hiyo nimeamua kubadilisha sasa kuingia ukatibu ili niweze kutenda kazi kama ukatibu unavyotakiwa. Kwa hiyo nilichukua fomu na leo nilikuwa nairudisha, na nimeangalia vigezo vyote walivyovitaja mle ndani, nimeshavijaza kwa umakini na ni haki yangu kugombea. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie katika hii nafasi niliyohitaji niweze kupita na niweze kufanya kazi sawasawa na nilivyohitaji.